Semina mnayoifanya ni maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na kamati kuu kwamba watendaji wetu katika ngazi zote wapate mafunzo, na secretariat katika kutimiza maelekezo hayo ya mwenyekiti ndio imesimamia na kuratibu mafunzo haya ili tuwe na watendaji wanaotambua wajibu wao, wanaotambua mipaka yao na wanaotambua dhamana yao kwa chama chetu. Na mnajua lengo kuu la chama chochote cha siasa ni kushinda uchaguzi na kushika dola. Na hili ndio lengo mojawapo la msingi la chama chetu kwa mujibu wa katiba yetu ya mwaka 77 ambayo inatuelekeza bila kificho kwamba chama chetu dhamira yake ni kushinda uchaguzi na kuunda dola. Kwa hiyo katika moja ya majukumu tunayokwenda kufanya leo ni kujifunza majukumu yetu hayo, lakini vile vile kutambua mambo gani yanayotufikisha kwenye kushinda uchaguzi. Na nidhani mimi nitumie nafasi hii kwa muda mchache sana bila kuharibu mafunzo yenu kuwaeleza kwamba tunashinda uchaguzi kama tuna chama imara. Chama imara kinatokana na muundo wa chama. Chama imara kinatokana na imani za chama. Chama imara kinatokana na aina ya viongozi wa kwenye chama hicho. Lakini chama imara kinatokana na utimizaji wa majukumu wa viongozi na wanachama wa chama hicho, kuweka malengo na kusimamia malengo waliojiwekea na kuhakikisha kwamba wanaleta tija kwa chama chenyewe, lakini vile vile kwa wananchi. Lakini vile vile kwa namna ya pekee kabisa, ushindi wa chama cha siasa unaathiriwa kwa kiwango kikubwa na tabia na mienendo ya wanachama. Ukiwa na wanachama wenye tabia njema, zinaakisi tabia za chama hicho. Ndio maana utagundua watu wakipita barabarani wakiwa wamelewa, wanayumba yumba, ile picha haisambai kwenye mtandao. Lakini ukiwa umevaa sare yako ya CCM umependeza, afu unayumba yumba umelewa, picha inasambaa. Uongo kweli? Kwa sababu wanasema hawa ndio CCM. Kumbe ni kwa sababu ya mtu mmoja. Ndio, na hasa ukitokea wewe ni kiongozi wa ngazi yoyote, mwenyekiti wa shina, mjumbe wa shina, ukitokea wewe ni katibu kata, katibu tawi, ndio wanasema kigogo wa CCM alewa hadharani. Kigogo wa CCM? Ehe. Kumbe mtu mmoja tu alifurahi tukakumbuka birthday ya mwanae, akavaa shati lake la kijani. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kwamba ushindi wa chama chetu unawategemea sana. Lakini pia ushindi wa chama chetu unategemea sana utendaji wa serikali iliyoko madarakani. Na katika hili tuseme, tunapoenda kwenye uchaguzi mwaka huu, kwa namna ya pekee tunaipongeza serikali yetu chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa namna ya pekee tunawapongeza watendaji wetu, wakuu wa mikoa, wilaya, wakurugenzi ambao wamefanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kila sehemu, mimi na wenzangu tumezunguka karibu zaidi ya mikoa 20. Hakuna sehemu wanaongelea kwamba hakuna kilichofanyika. Kila mnapopita, nadhani maeneo mengi wametuambia, mwambieni Rais Samia hakuna tunachomdai, anatudai yeye. Nadhani hata Dodoma watu wamesema hivyo, uongo kweli? Lakini ni matokeo ya utekelezaji wa ilani ambao ni wa hali ya juu. Kwa nasema Chama cha Mapinduzi kwa kweli kinafarijika na kinaridhika sana na kazi ambazo serikali zake chini ya Rais Samia zimefanya. Na nini nia ya Chama cha Mapinduzi kuona kwamba serikali zetu zinaendelea kufanya hivyo, kutimiza wajibu wake hivyo. Kupata serikali ambayo inafanya kazi kwa maslahi ya nchi, kupata serikali ambayo inatambua ina wajibu wa kutumikia nchi, ndio jambo la msingi la kusimamiwa na chama chetu. Lakini pia ushindi wa chama chetu unategemea sana aina ya wagombea wanaopatikana. Aina ya wagombea wanaopatikana. Lazima chama kifanye jitihada zote kupata wagombea wenye sifa za kuweza kutimiza majukumu yao, lakini vile vile wanaochagulika, wanaokubalika na jamii, wasio na makandokando katika jamii.
ambao jamii inaweza kuwaamini kwamba hawa wanaweza kuongoza katika nchi yetu. Na ndio maana basi katika mkutano mkuu wa CCM uliopita tumefanya mabadiliko makubwa sana ya mfumo wa kupata wagombea wetu. Mtakumbuka kwamba katika chaguzi zilizopita mwaka 2000 ni mikutano mikuu ya chama katika ngazi za kata na katika ngazi ya wilaya ambayo ilichagua wagombea ubunge na wagombea udiwani. Lakini safari hii mkutano mkuu wa CCM umefanya mabadiliko makubwa na kuongeza idadi ya wapiga kura katika mikutano mikuu ya kata, lakini vile vile katika mikutano mikuu ya wilaya. Wameongezeka mabalozi, zimeongezeka kamati za uongozi katika eneo la ubalozi, zimeongezeka kamati za siasa katika ngazi ya tawi na katika ngazi ya kata, zimeongezeka kamati za utekelezaji za jumuiya za chama chetu, vijana, wanawake na wazazi katika ngazi za kata na matawi. Na kwa sasa idadi ya wapiga kura katika kila eneo la nchi yetu imeongezeka kwa zaidi ya 900% katika kila eneo. Na mkutano mkuu wa CCM umeongeza idadi ya wapiga kura kwa sababu gani? Sababu kubwa ni mbili. Sababu kubwa ni ngapi? Ni mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba tunataka wanachama wetu wawe wawakilishi wa wananchi, kwamba mawazo ya wananchi huko mitaani kote huko tuyapate kupitia kwa wanachama wetu, kupitia kwa viongozi wetu. Yaani mkija mkituambia sisi huyu ndiye tunayemkubali, tunajua kwamba haya ni maoni ya wananchi wa kawaida kwamba huyu ndiye wanayemtaka. Uwakilishi ni mkubwa zaidi, unatoa nafasi ya watu wengi zaidi kusema huyu ndiye tunayemkubali. Kwa hiyo tumeamini uwakilishi ule ukiwa mkubwa utatupa watu wanaokubalika. Ndio maana mkutano mkuu wa CCM wa taifa umeamua kuongeza wapiga kura. Lakini la pili, mkutano mkuu wa CCM wa taifa umeamua kuongeza wapiga kura ili kupunguza mbwembwe za rushwa. Kwa bahati mbaya sana, tulikuwa na watu ambao wanahesabu wajumbe tu watakaopiga kura. Akimaliza kuchaguliwa anasema walionipigia kura ni watu 700, sifanyi kazi yoyote kwenye jimbo kwa miaka 5, natunza hela. Utakapofika uchaguzi mwingine nitawapatia shilingi 50,000 50,000, watanichagua tena. Majambazi hayo yalikuwepo kwenye chama chetu. Mkutano mkuu wa CCM wa taifa ulioongozwa na rais wetu, mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan umesema tabia hii haiwezi kuendelea kuendekezwa. Ukichaguliwa kafanye kazi, ili baada ya miaka 5 upimwe kwa kazi uliyoifanya, upimwe kwa maendeleo ulioleta. Hatuwezi kukupima kwa kiwango cha kutoa rushwa, kwamba wewe sasa ndio kiongozi bora sana kwa sababu unaweza kutuhesabu na kujua unatugawia shilingi ngapi ngapi. Na tunaamini sana kwa mabadiliko hayo ambayo yamefanyika, rushwa katika mfumo wa Chama cha Mapinduzi, katika mfumo wa kupata wagombea wa Chama cha Mapinduzi, rushwa imepata jeraha la kudumu. Lakini pia katika mabadiliko makubwa ambayo chama chetu kimefanya, kwa mara ya kwanza tumeanza utaratibu wa kwamba hutakwenda kupigiwa kura kabla ya kupimwa tabia na mienendo yako. Kwa sasa tumefanya maamuzi kwenye mkutano mkuu, tutachuja kwanza majina, na baada ya kumaliza uchujaji ndio watu watakwenda kupigiwa kura.